Ili Bwana akikutoa hapo anakupatia speed.
Amen.
Mungu hawezi akaruhusu ukachelewa chelewa jangwani na baadaye ukaenda njia ya kawaida. Hawezi. Mungu hawezi ruhusu ukawa unapigana unapigana miaka na miaka na baadaye ukaenda njia ya kawaida. Hawezi. Ako na formula ya speed anointing, na tunaingia speed anointing.
Yes. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mhesabu Bwana ako nayo.
Eh.
Sema mhesabu Bwana ako nayo.
Ndio.
Ukapate mapacha yule ambaye unataka watoto.
Eh.
Amen.
Amen.
Upate triplets.
Ndio.
Hallelujah. Maana ni speed anointing.
Eh.
Amen. Wanasema kwamba unaanza na baiskeli alafu sijui ndio uende kwa nini? Hapana, hakuna cha baiskeli sasa. Speed anointing.
Yes.
Unaingia sasa mahali penyewe.
Eh.
Amen.
Eh.
Una skip vitu vile ambavyo ungeanza small beginning, maana umekaa sana. Hallelujah.
Amen.
Isaiah 60 verse 22. The least of you will become a thousand.
Yes.
The least of you will become a thousand. Wamekuwa wadogo sana. Bwana akawaambia niko na formula. Nitawarusha mtakuwa maelfu.
Ndio.
Haleluya. Kwa hivyo msijali.
Eh.
Msijali, niko na mpango. The smallest a mighty nation. I am the Lord. In its time, I'll do this swiftly. The least of you will become a thousand.
Amen.
The smallest a mighty nation.
Yes.
I am the Lord. In its time, I'll do this swiftly.
Amen.
I'll do this swiftly. I'll hasten what I have spoken. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema mumekuwa wachache, mumekuwa wadogo, na ninajua
Eh. Eh. Ndio.
kwa wakati wangu nitarahisisha mambo, nitafanya mambo yawe mepesi, maana mtakuwa elfu na mtakuwa taifa kubwa.
Yes.
I'll give you speed anointing in my time. In its time, I'll hasten this. In its time, I'll do this swiftly. Nitafanya haraka, nitaharakisha.
Kabisa.
I'll quicken it. Hallelujah. May the Lord quicken it.
Amen.
May the Lord quicken it.
Yes.
You who has been least, you who has been small, may the Lord quicken you from today. That you are going to be a thousand.
Amen. Yes.
You are going to be a mighty nation.
Yes.
Biashara imekuwa hapo hapo tu.
Eh.
Amen. Huduma imekuwa hapo hapo tu. Bwana anasema naenda kukupatia speed anointing.
Eh.
Huyu Mungu ni Mungu wa haki.
Kabisa.
Huyu Mungu ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Unaweza ukang'ang'ana na huduma, ukang'ang'ana haikui, ukang'ang'ana wanaondoka, ukang'ang'ana wakakuchekelea kwamba hukuitwa na Mungu, lakini ukivumilia, hata Yesu alisema watakaovumilia mpaka mwisho, watakaovumilia mpaka mwisho, watakaovumilia mpaka mwisho, hao ndio watakaookoka, hao ndio watakaookolewa, watakaovumilia mpaka mwisho.
Ndio. Yes. Eh.
Lakini unavumilia, lakini unavumilia, lakini unavumilia, na mwishowe Bwana anakupa speed anointing.
Amen.
Kanisa inaanza kukua, inaanza kujaa, biashara inaanza kukua, inaanza kukua.
Eh. Ndio. Hallelujah.
Haleluya!
Eh.
Jamii inaanza kuwa bora, watoto wanaanza kubadilika. May the Lord give us speed anointing.
Ndio. Amen.
Look at Isaiah 68, 66 verse 8. Isaiah 66 verse 8.
Verse 8.
Speed anointing from God. Jesus power uwe tayari.
Eh.
Speed anointing is coming.
Yes.
I say speed anointing is coming.
Amen.
Hallelujah.
Eh.
Isaiah 66 verse 8. Who has ever heard of such a thing? Who has ever heard of such things? Who has ever seen things like this? Si iwe yako. Nasema si iwe yako.
Si ndio, eh.
Can a country be born in a day, or a nation be brought forth in a moment? Yet no sooner is Zion in labor than she gives birth to her children.
Yes.
Amen.
Amen.
Yet no sooner is Zion in labor than she gives birth to her children.
Amen.
Do I bring to the moment of birth And not give delivery, says the Lord? Do I close up the womb when I bring to delivery, says your God? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Nani ambaye ameshawasikia mambo kama haya? Ay, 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 ay. Sikawe kwako sasa. Ni nani ambaye ameshawaisikia mambo kama haya? Nani ambaye ameshawaiona mambo kama haya? Je, taifa linaweza kuzaliwa siku moja? Je, taifa linaweza kuzaliwa punde si punde? Haleluya. Na je, kuna ardhi ambayo inaweza kuzaa siku moja ama punde si punde? Mtu anapanda na anavuna saa hiyo hiyo.
Saa hiyo hiyo.
Bwana asifiwe. Na Mungu anasema kwamba sasa sikieni, naenda kuwapatia speed anointing.
Amen.
Zayuni kabla ya utungu wa mwana ameshapata.
Amen.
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 Kabla ya kusikia utungu wa kuzaa ameshapata, wameshachomoka. Haleluya, wameshaonekana. Watoto wa Zayuni hawatangoja utungu, hapana, watachomoka, wataonekana hata kabla ya utungu. Amen.
Amen.
Before Zion is in labor, Zion will have her children. Zion will have her sons and daughters. Hiyo inaitwa speed anointing.
Amen.
Hiyo inaitwa speed anointing. Kabla hujakuwa tayari, tayari Bwana ameshajibu. Kabla hujajiandaa, Bwana ameshajibu. Kabla hujajenga kanisa, Bwana ameshakupa shida nzuri mahali ambapo utaweka watu, maana wanamiminika, maana wanajaa. Haleluya. Before Zion is in labor, she has already gotten her children. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usishangae ukasema kwamba na Bwana itakuwa namna gani. Bwana ako na formula vile ambavyo anaenda kutenda, anaenda kukupatia speed anointing. Nasema Bwana anaenda kukupatia speed anointing. Mungu aliumba vyote ambavyo aliumba kwa siku ngapi? 6.
Yes.
Siku 6 zikatosha Mungu kuumba. Haleluya. Na mimi naomba kwamba kwa siku 6 vitu vikafanyike maishani mwako. Kwa siku 6 tu Bwana akawa amekamilisha uumbaji. Only 6 days. So you don't need a lot of time. Haleluya. Maisha yako yanaweza kubadilika kwa siku 6. Maisha yako yanaweza kubadilika kwa wiki 6. Maisha yako yanaweza kubadilika kwa miezi 6. Maisha yako yanaweza kubadilika kwa miaka 6 tu. Haleluya. Kwa siku 6 Bwana alikamilisha uumbaji. Mimi natabiria mtu kwamba kwa siku 6 mambo yako yanaenda kubadilika. Kwamba kwa wiki 6 mambo yako yanaenda kubadilika. God is going to give you a speed anointing. Haleluya. Kwamba kwa miezi 6 mambo yako yanaenda kubadilika. Kwa miaka 6 itakuwa kana kwamba umefanyia kazi miaka 60. Yale ambayo yanaenda kutendeka kwa miaka 6, Bwana akushangaze. Nasema Bwana akushangaze. Mungu anaweza. Nasema Mungu anaweza. May the Lord give you speed anointing.
Amen.
Yesu akasema hivi, kwa siku 3 nitalibomoa hilo hekalu na kulijenga. Haleluya. Na kulijenga. Kwa siku ngapi?
Tatu.
Kwa siku 3 tu. Haleluya. Wakasema huyu naye anaongea nini? Maana ili hekalu lilijengwa kwa miaka 46. Kwa miaka 46 lilijengwa. Lakini huyu Yesu anasema kwamba hili linaweza kubomolewa na akalijenga kwa siku 3. Amen. Kwa siku ngapi?
Tatu.
Mambo yale ambayo yamekuchukua miaka na miaka, ninakutabiria, God is going to give you speed anointing.
Amen.
Kwa siku 3 unaweza ukakamilisha hayo mambo.
Amen.
Ukiwa pamoja na Mungu, ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa chini ya neema, kwa miaka 3, kwa siku 3, kwa wiki 3, kwa miezi 3, mambo yanaweza yakabadilika.
Yes.
Yesu akasema iliwachukua miaka 46, lakini mimi naenda kufanya kwa siku ngapi?
Tatu.
Kwa siku 3.
Amen.
Si mambo yabadilike maishani mwako. Nasema si mambo yabadilike maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Angalia Yohana 5 kuanzia 5. Yohana 5 Kuanzia 5. John 5 from 5. Amen. Speed anointing. Kwa hivyo mtu asikuhurumie. Bwana ako na mpango.
Mema.
Sema Bwana ako na mpango mwema maishani mwako.
Amen.
Bwana ako na mpango mwema. Amen. John 5 from 5. One who was there had been an invalid for 38 years. Wewe umekuwa hapo miaka mingapi? Haleluya.
Amen.
Wewe umeomba muda gani?
Ndio.
Bwana huyu amekuwa hapo miaka mingapi? 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?" "Sir," the invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I am trying to get in, someone else goes down ahead of me." Then Jesus said to him, "Get up, pick up your mat and walk." At once the man was cured. He picked up his mat and walked. The day on which this took place was a Sabbath. Amen.
Amen.
Siku ya Sabato.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amekuwa kwa shida miaka 38. Na amejaribu kuondoka, haondoki. Na anasema kwamba ni kwa sababu hakuwa na mtu. Maana kuna wengine ambao walikuwa na watu. Akijaribu kuruka, amen, kwa maji, nao kwa sababu wengine wako na watu wao, anashtukia kwamba they have overtaken him. Na anarudi tena kungojea. Anarudi tena kungojea mwaka mwingine. Na hivyo hivyo ikaendelea mpaka akawa pale miaka mingi. Akawa kwa shida miaka mingi. Naongea na mtu ambaye amekuwa kwa shida miaka mingi. Hallelujah.
Amen.
God is going to give you speed anointing to come out of that trouble.
Amen.
Come out of that pain.
Yes.
Yesu alipomuona na akajua kwamba huyu bwana amekuwa kwa shida hii miaka mingi, na ni yeye ambaye amekuwa pale muda mrefu. Yaani amekuwa kwa shida miaka mingi na tena amekuwa pale muda mrefu kushinda wote. Aliwatangulia wengi, aliwatangulia kuwa hapa, na alipowatangulia wengi walikuja nyuma yake wakapona, wakaenda nyumbani, wakapokea muujiza, wakamwacha hapo. Yesu akamuona na akatambua kwamba bwana huyu ameumia sana. Yesu akuone.
Amen.
Yesu aone mtu leo. Yesu aone watoto wako.
Ndio.
Yesu aone jamii yako.
Amen.
Yesu aone huduma yako vile ambavyo umeng'ang'ana. Yesu akaona kwamba huyu ndiye ambaye amekuwa katika hii shida miaka mingi, na yeye ndiye ambaye amekuwa hapa muda mrefu. Hakuangalia wengine, bali aliangalia huyu bwana na akamuuliza, ungependa kukamilika? Ungependa kupona? Akamwambia sababu, akamwambia sababu. Yesu akasema, haujui yule ambaye anakuongelesha. Haujui yule ambaye anakuongelesha. I am going to give you speed anointing.
Yes.
You will not jump in the pool. You will not wait for the angel.
No.
You will not go the ordinary way. I am giving you speed anointing. You are going to go the extraordinary way.
Yes.
Pick up your mat and go.
Amen.
Akaenda njia ambayo si ya kawaida.
Yeah.
Wengine wakiwa wameenda njia ya kawaida, huyu bwana hakwenda njia ambayo ni ya kawaida, kwa sababu Bwana alimpenda na akamhurumia na akampatia speed anointing.
Ndio. Kabisa. Amen.
Hawezi ukachelewa mahali alafu kaenda the ordinary way. Hawezi ukamngojea Bwana miaka na miaka alafu ukaenda njia ya kawaida kama wengine. Hautaenda njia ya kawaida.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana ako na njia. Bwana ako na njia. Promotion yake inakuja.
Ndio.
Kuinuliwa kwako kunakuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umekaa miaka, umekaa miaka, umeumia, umemngojea Bwana. Bwana ako na formula, speed anointing.
Amen.
Hiyo neema ikukalie.
Amen.
Hiyo neema ikalie mtu.
Amen.
Nasema hiyo neema ikalie mtu.
Amen.
Naona mtu akiondoka kwa shida. Nasema naona mtu akiondoka kwa shida.
Amen.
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 Twende Revelation 12:14. Revelation 12:14.
12.
Speed anointing.
Yes.
Amen. Huyu mama ambaye alikuwa ameonewa na Ibilisi, huyu mama ambaye alikuwa anatafutwa na Ibilisi, maana amejaa hasira, lakini Mungu ni nani? Haleluya. Wapendwa, kuokoka ni kuzuri. Amen. Revelation 12, let me begin from 13. When the dragon saw that he had been hurled to the earth, he pursued the woman who had given birth to the male child. So umebeba maono, utatafutwa na huyu jamaa, lakini jipe moyo, Bwana ako pamoja na wewe. Walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda kwamba Yesu ni Bwana. 14. The woman was given the two wings of a great eagle, so that she might fly to the place prepared for her in the wilderness, where she would be taken care of for a time, times and half a time, out of the serpent's reach. Out of the serpent's reach. Hallelujah. Haujasikia? The woman was given the two wings of a great eagle, so that she might fly to the place prepared for her in the wilderness, where she would be taken care of for a time, times and half a time, and out of the serpent's reach. Then from his mouth, the serpent spewed water like a river to overtake the woman and sweep her away with the torrent. But the earth helped the woman by opening its mouth and swallowing the river that the dragon had spewed out of his mouth. Hallelujah.
Amen.
Akawa anamfuata, akawa ako na uhasama na huyu mama, na mama ni wewe ambaye amebeba maono. Haleluya. Hayo maono ambayo Bwana amekupa, shetani afurahii. Hayo maono ambayo Bwana amekuonyesha, adui afurahii. Haleluya. Akaona kwamba huyu ako na maono, na maana ako na maono nitafukuzana naye. Aliposhindwa kwa sababu ya yule kijana ambaye amezaa, akasema na sasa ninaenda kupigana naye, ninaenda kupigana na huyu mama, naenda kupigana na huyu mama, maana nimeshindwa. Nilikuwa nataka niue yule kijana asizaliwe, lakini amezaliwa, ninaenda kupigana na huyu mama. Na akaanza kupigana naye, lakini mama huyu alipewa mbawa za tai mkubwa. Haleluya. Ili akaweze kupepea umbali ule ambao shetani hatampata. So that the woman can fly with speed anointing. Two wings of a great eagle. Two wings of a great eagle. Hallelujah. Prepared for her. Shetani anamfuata, anamfuata, akaona hizi mbio sitamkuta, hizi mbio sitamkamata. Hallelujah. May the Lord give you speed anointing. That the enemy will not catch up with you. That the enemy will not overtake you. Hallelujah. Kwamba mahali ambapo Bwana anakupeleka maadui, they will not overtake you. May the Lord give you wings of a great eagle. Bwana asifiwe. Na alipoona kwamba hizi mbio hatutashikana na huyu, alipoona kwamba hizi mbio sitawezana naye, hawezi kuwezana na wewe. Shetani hawezi kuwezana na wewe. Mungu akiwa pamoja na wewe, Mungu akiwa ndani yako, ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na neema. Haleluya! Usimuogope, he will not overtake you. Amen. He spewed out a flood like a river so that the flood can overtake the woman. But see what God does. Nchi ikafunguka, haleluya, na ikameza ile flood ambayo shetani alikuwa ameshaitupa. Amen. Ili mama akaweze kuwa mahali pasawa, ili mama akaweze kuwa mahali ambapo maono yake yanaenda kutimia, ili mama huyo akaweze kuwa mahali ambapo unabii wake utatimia, ili mama huyo akawe mahali ambapo Mungu amemwandalia. May the Lord cover you.
Amen.
May the Lord protect you.
Amen.
May the Lord protect whatever that you are doing. The work of your hands, your family, your children, your calling. May the Lord protect you. Amen. I say amen.
Look at Amos 9:13. Speed anointing. Bwana atupe speed anointing. Kuchelewa si neno. Haleluya. Bwana atatupa kasi. Mwendo wa kasi. Amen. Amos 9 verse 13. Book of Amos 9 verse 13. Amen. Ukawe na tumaini. Bwana ako na mpango mwema. Bwana ako na mpango mzuri. Amen. Amos 9 verse 13. The days are coming, declares the Lord. Amen. The days are coming, declares the Lord. Kaa tayari. Wewe ambao umevunjika moyo, kaa tayari. Jitie nguvu tena katika Bwana. The days are coming, declares the Lord, when the reaper will be overtaken by the plowman. When the reaper will be overtaken by the plowman. Hallelujah. And the plowman will overtake the reaper. Speed anointing. While he's still reaping, the plowman will be overtaking him. That's speed. Bwana asifiwe sana. May you receive it.
Amen.
And the plunder by the one treading grapes. Amen. While he's still treading, while he's still planting, the one who is treading grapes will overtake him. New one will reap from the mountains and flow from all the hills. Amen.
Amen.
May that be your portion.
Amen.
May it be your portion.
Amen.
Hallelujah. An overtaking anointing.
Yes.
I say an overtaking anointing.
Amen.
Receive an overtaking anointing. Yaani mambo yafanyike fanyike tu kwa mwaka mmoja. Kwa mwaka mmoja mambo tu yafanyike fanyike tu. Nasema mambo yafanyike fanyike tu kwa mwaka mmoja. Kwa siku moja mambo yafanyike fanyike tu. Amen. Amos 9:13 be your portion. Amos 9:13 be your portion. Hallelujah. Badala ya 10 upate 1,000. Badala ya 50 upate milioni 5.
Ndio. Amen.
Speed anointing.
Amen.
Hallelujah. Ulitarajia 10 upate 1,000.
Amen.
Ulitarajia 50 upate milioni 5. Speed anointing.
Amen.
Nasema speed anointing. Ulitarajia watu 20, Bwana akupe maelfu.
Amen.
Bwana akupe maelfu.
Ndio.
Maana ni wakati wa speed anointing.
Amen.
Wakiwa 120. Amen. Wakiwa mia moja na
ishirini.
Mitume wakiwa 120. Lakini wamejawa na Roho Mtakatifu. Wamesubiri, wamevumilia. Haleluya. Roho Mungu alipokuja juu yao wakiwa 120. Bwana asifiwe. Petero akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu alisimama na kuhubiri Injili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa neema ya Bwana. Haleluya. Na kanisa likaongezeka wanaume 3,000. 3,000 were added that very day. Speed anointing. Amen. Walisubiri. Amen. Walimngojea Bwana, lakini Roho wa Bwana aliposhuka, wakati ulipotimia, haleluya, siku moja kanisa ambalo lilikuwa na watu 120 likawa 3,000. Likawa 3,000. Haleluya. Aliyekuwa na kibanda akawa na supermarket. Amen. Speed anointing. Nasema speed anointing. Bwana asifiwe. Wakiwa wachache wakaongezeka, wakaongezeka. Ukifanya hiyo percentage, it is mind blowing.
Amen.
From 120 to 3,000. Hallelujah. Siku moja wakienda kusali lisala maombi, Petro akiwa na Yohana, kiwete kupona. Haleluya. Kiwete kutembea. Hiyo siku 5,000 waliongezeka. One day. Two men full of power. Two men who know their God. Hallelujah. The church increased by 5,000 men. Siku moja. Mungu anaweza, wapendwa. Nasema Mungu anaweza. Hebu tusome Matendo ya Mitume 2:47. Matendo ya Mitume 2:47. Huyu Mungu anaweza.
Mtu akawe na tumaini, mambo yanaenda kubadilika, mambo yanaenda kubadilika.
Amen. Kabisa kabisa.
God has a formula. God has his own way how he is going to take you out, how you are going to recover.
Amen. Amen. Yes.
Maybe umepoteza, maybe umechelewa, si neno. Maybe ulitangulia Mungu, si neno. Maybe ulipotea njia, Bwana akakwambia kwamba rudi mahali ambapo ulipoteza njia ukaanze tena. Bwana ako na njia, Bwana ako na formula.
Amen.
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 Every day, 46. Every day they continue to meet together in the temple court. The way we are meeting now. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts.
Yes.
47. Praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added their number daily those who were being saved.
Yes. Amen.
And the Lord added their number daily, daily, daily.
Daily. Daily.
Speed anointing daily.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kila siku Bwana akawa anaongeza kanisa. Kila siku ni Mungu, si mitume, ni Mungu. And the Lord added their number daily. Every day increase.
Yeah.
Every day increase.
Ndio.
Every day multiplication.
Yes.
Every day, every day. Wewe ambao umechelewa, wewe ambao umekaa muda mrefu, wewe ambao wamekuwekea milima, sikia neno la Bwana kwamba kuanzia leo milima imeyeyuka, vizuizi vimeyeyuka na maadui umetawanyika, na kila siku Bwana anaenda kukubariki kila siku, every day, every day, every day.
Amen. Ndio. Amen.
The Lord is going to increase you every day. The Lord is going to multiply you every day. The Lord is going to prosper you every day. Every day the Lord added their number.
Amen.
Those who are getting saved.
Amen.
Jesus power. Tunaingia kwa ahadi ya Bwana kwamba kila siku God is going to prosper us.
Amen. Amen.
Kwamba kila siku God is going to multiply us.
Yes.
Kwamba kila siku God is going to add to our number.
Amen.
Biashara itaendelea kuinuka kila siku.
Amen.
Kila siku. Kila siku ni faida, ni faida, ni faida, ni ongezeko, ni ongezeko, ni ongezeko.
Daily. Ndio.
Unaenda kuinuliwa kila siku.
Amen.
Kila siku unainuliwa, unainuliwa, unainuliwa. I receive the speed anointing.
Amen.
Pokea neema.
Amen.
Pokea kibali.
Amen.
Maana ni wakati wa speed anointing. Hallelujah.
Amen.
Mama ambaye alichukua muda mrefu, hatachukua muda mrefu. Maana Bwana amekupendelea.
Ndio.
Maana kibali cha Bwana ki juu yako. Maana Roho wa Bwana yu juu yako. Maana neema ya Bwana i juu yako. Speed anointing.
Amen.
Baba, ninakushukuru, nasema asante.
Amen.
Saa ingine Bwana tunachukua muda mrefu tukiwa jangwani. Saa ingine Bwana barabara inakuwa nyembamba mpaka tunachukua muda mrefu. Milima inainuka. Baba, tunachelewa. Lakini Baba, si neno. Tunaomba kitu kimoja, mfano vile ambavyo umesema kwamba ni kaa juu yetu. Neema ya ajabu, neema ya ajabu juu ya maisha yetu, juu ya huduma zetu, juu ya biashara, juu ya jamii, kwamba Bwana vile ambavyo ulikuwa umeahidi, vile ambavyo ulikuwa umekusudia maishani mwetu Bwana, vinaenda kukamilika Bwana, inaenda kukamilika Baba, katika jina la Yesu. Baba asante. Oh Baba asante. Baba, kwa siku 3 mambo yatendeke, kwa siku 6 mambo yatendeke Baba, kwa miezi 6 mambo yatendeke Baba, kwa sekunde moja mambo yatendeke, kwa siku moja mambo yatendeke Baba.
Amen.
Baba asante Bwana, ukainuliwe Bwana, ukapewe sifa.
Asante.
Naona mtu Bwana akiondoka mahali ambapo amekaa muda mrefu. Naona mtu akifikia hatima yake Baba kwa wepesi wa neema, kwa wepesi wa Roho Mtakatifu. Baba asante. Waliomtangulia Baba si neno, bali Baba ulikuwa na mpango pamoja naye ili maisha yake Bwana akaweze kukutukuza. My Father, I pray, glorify yourself. Glorify your name, my Father. Father, I thank you. Baba, nasema asante. Ukainuliwe Jehova, maana unastahili. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, Mfalme. Baba, unasema kwamba Si kwa uwezo, si kwa mamlaka, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu, bali ni kwa neema. Na Baba, ukachekelea mlima mkuu ambao ulikuwa mbele ya Zerubabeli, ukasema kwamba ewe mlima mkuu mbele ya Zerubabeli, wewe ni nani? Utakuwa tambarare. Na mikono ya Zerubabeli iliweka msingi, na mikono yake itakamilisha. Baba, chochote ambacho wanao walianzisha kwa mikono yao, Baba, naomba kwamba wanaenda kukamilisha. Wengine walianzisha Bwana, vitu vikakwama, lakini kuanzia leo neema juu yao, nguvu juu yao, wanaenda kukamilisha kila ambacho mkono wa mtu Baba ulianzisha, ule mkono ambao ulianzisha Bwana ukamilishe, Bwana ukamilishe, na mwishowe Bwana ikawe ni neema juu ya neema. Bwana Baba, asante. Asante kwa matoleo yetu Mfalme, tunapokutolea Bwana Baba ukatubariki, Baba ukatuwezeshe, Baba ukatupe nguvu ya kuchuma mali na utajiri wa nchi hii katika jina la Yesu. Ukapewe sifa, maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba.
Amen.